Tunaendelea waheshimiwa wabunge na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Swali la Mheshimiwa Marwa Ryoba Chacha, mbunge wa Serengeti.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mara na mkoa wa Arusha ambamo barabara hii inapita kwa maana ya manispaa ya Musoma mjini, Butiama, Bunda, Serengeti, Loliondo na Mto wa Mbu, naomba sasa swali hili lijibiwe.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Kwandikwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa hii ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya bunge lako tukufu, naomba uniruhusu sana nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na nimshukuru kipekee Mheshimiwa Rais kwa kuniteua ili niweze kutumika kama naibu waziri ujenzi. Kwa niaba ya waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, naomba sasa nijibu swali la Mheshimiwa Marwa Ryoba Chacha, mbunge wa Serengeti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kutambua umuhimu wa barabara hii tayari imeshaiweka kwenye mpango wa ujenzi kwa kiwango cha lami barabara hii ya Mugumu Nata yenye urefu wa kilomita 41.725 na barabara ya kuunganisha mji wa Mugumu zenye urefu wa kilomita 1.575 kwa kukamilisha usanifu wa kina na nyaraka za zabuni. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya uhakiki wa fidia ya mali za wananchi zitakazoathiriwa na ujenzi wa barabara ya Mugumu Nata na tathmini hiyo imeshapelekwa kwa mthamini mkuu wa serikali kwa mapitio na kuidhinishwa ili hatimaye malipo ya fidia kwa wananchi yafanyike. Mheshimiwa Spika, serikali ilishaanza taratibu za ununuzi kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo, hivyo baada ya malipo ya fidia kufanyika, taratibu za kumpata mkandarasi zitakamilishwa ili ujenzi wa kiwango cha lami uanze. Aidha, kwa sasa wizara yangu kupitia wakala wa barabara TANROADS inaendelea kuifanyia matengenezo barabara ya Mugumu Nata ili iweze kupitika majira yote ya mwaka.
Swali la nyongeza Mheshimiwa mbunge wa Serengeti.
Mheshimiwa Spika, barabara hii ambayo inaunganisha mkoa wa Mara na mkoa wa Arusha imetengewa fedha mwaka 2016-17 shilingi bilioni 12. Tenda ikatangazwa kuanzia mwezi wa 12 2016. Hivi ninavyoongea ni mwaka mwingine wa fedha, bado mkandarasi hajapatikana. Wananchi wa jimbo la Serengeti, wananchi wa mkoa wa Mara na Arusha wanataka kusikia ni lini compensation na ujenzi wa barabara hii utaanza. Swali la pili, kwa sasa kipande cha barabara Nata Mugumu hakipitiki, kimesababisha mfuko wa sementi sasa hivi ni 22,000. Mna mpango gani wa kutengeneza kipande hiki kwa kiwango cha changarawe kwa wakati huo?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, naibu waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la mbunge wa Serengeti kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge atakubaliana na mimi, serikali inafanya juhudi ya kufanya barabara hii ambayo Mheshimiwa mbunge ameitaja ambayo inatoka maunganiko ya barabara kwenda Sanzate, Mugumu, Nata mpaka Arusha kama alivyotaja, ina urefu wa kilomita 472. Kwa hiyo kwenye awamu ya kwanza barabara hiyo ya maunganisho imeshakamilika, lakini sasa kwa eneo hili ambalo Mheshimiwa mbunge anataja, ni kweli kuna fedha zilitengwa katika mwaka 2016-17 shilingi bilioni 20. Hii ilikuwa ni sehemu ya barabara nzima, lakini kwa mwaka huu wa fedha pia kuna bilioni 17.397 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Hatua za ujenzi, Mheshimiwa Spika, ni process, ni hatua. Kwa hiyo hatua ya tathmini na kulipa fidia ni hatua ya ujenzi wa barabara hii, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo baada ya tathmini ambayo imeshapelekwa kiasi cha kama bilioni 4.1 ambazo zinahakikiwa, kwa sababu zoezi la kuhakiki ni kujihakikishia kwamba malipo yanafanyika kwa uhalali. Kumekuwa na matatizo kwenye tathmini, kumekuwa na saa nyingine kumekuwa na rekodi ambazo sio sahihi. Kwa hiyo baada ya kukamilisha zoezi hili, process ya manunuzi itakuwa inakamilishwa na ujenzi utakuwa unaendelea kwenye awamu hii ya pili. Lakini pia Nitoe tu agizo kwa upande wa TANROADS, kama eneo hili halipitiki, basi TANROADS mkoa wa Mara waende waliangalia eneo hili ili warekebishe maeneo, wananchi waendelee kupita wakati hatua za ujenzi zinaendelea. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana kwa majibu mazuri Mheshimiwa Elias Kwandikwa, Naibu Waziri. Sijui kwa nini Mheshimiwa mbunge wa Serengeti inajengwa Nata Mugumu badala ya Nata Fort Ikoma Mugumu. Sijui kwa nini. Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Alfredina Apolinari Kahigi, mbunge wa viti maalum.
Asante sana Mheshimiwa Spika wa Bunge, naomba swali langu namba 11 lipatiwe jibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Atashasta Justus Nditiye, mbunge wa